Tundu Lissu ana kazi ngumu sana mbele yake. Moja, ana kazi ngumu ya kuhakikisha haiingizi Chadema kwenye vita
Kubwa sana
kwa sababu sisi wote mentality yetu inatuonyesha kama Tundu Lissu ni mtu ambaye misimamo yake na mfumo wake wa uongozi ni mfumo kwamba bana, popote ambapo hata kama kuna ukuta yeye anasema tutapita, tutapita.
Titi for tati.
Sasa hii mara nyingi inaweza ikaleta madhara pale ambapo panahitaji busara, kunahitaji kunegotiate na vitu kama hivyo.
Busara.
Mbowe aliweza kuweza kunegotiate, lakini kwa upande wa upinzani mtu anayenegotiate sana hawampendi, kwa sababu inaonekana kama ni mtu analialia, yani hasimamii upinzani.
Au sio mpinzani kweli.
Watu wengi wanampenda Tundu Lissu kwa sababu anaamini Tundu Lissu ni mtu ambaye ata force hata ambapo hakuna njia.